Hatimaye klabu ya Yanga imepata ushindi wake wa kwanza katika mechi zake tano ambayo imecheza hivi karibuni, ambazo tunafahamu kwamba mechi nne mfululizo iliambulia sare katika mechi ambazo zilikuwa ni za ligi kuu, lakini mechi hii ambayo amepata ushindi siku ya leo ni dhidi ya Gwambina FC ikiwa ni katika mchezo wa kombe lile la shirikisho ambalo ni Azam Sport Federation Cup. Na goli la ushindi katika klabu ya Yanga limewekwa wavuni na Haruna Niyonzima kwa shuti kali kunako dakika 45 kipindi cha kwanza, kabla timu hizo hazija kwenda mapumziko. Ilikuwa ni kona imepigwa na hatimaye beki wa Gwambina akaipangua kwa kichwa na ikamkuta Haruna Niyonzima ambaye alikuwa ni nje ya 18 akapiga shuti hilo ambalo lilimshinda golikipa wa Gwambina FC. Kwa matokeo hayo sasa Yanga inatinga katika hatua ya robo fainali ikiungana na klabu ya Simba ambayo imetinga robo fainali siku ya jana na klabu nyingine ambazo zilifanya vyema katika hatua hiyo ya 16 na kuingia hatua ya robo fainali. Sasa kinachosubiriwa ni draw. Je, Yanga atakutana na nani? Simba atakutana na nani? Ni tusubirie tuone katika draw ambayo itakayochezeshwa na Azam siku za hivi karibuni. Kwa mtazamo wako, nadhani Yanga wapango kukutana na nani ili kuhakikisha kwamba wanaonyesha uwezo wao katika mchezo huu wa kombe la shirikisho ambalo ni Azam Sport Federation Cup? Unatamani Yanga akutane na nani na Simba akutane na nani? Tuachie komenti yako katika hilo.